Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huu ni mwezi ambao bila shaka ni shahrul Quran, kwa maana ni mwezi ambao imeteremka ndani yake Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan, ambayo hii Qur'ani ndiyo mwongozo wa watu. Ukisikia ndiyo mwongozo wa watu, maana yake duniawiyan wa ukhrawiyan, hapa duniani tuifate Qur'ani ituangazie, na akhera pia tutapata yaliyo mazuri kwa kuifata Qur'ani. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kwa kuwa ni shahrul Qur'an, kwa maana umwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuisome sana Qur'ani. Maana yake tutadabbar, tuizingatie sana Qur'ani. Maana yake tutafakari sana katika Qur'ani ili tupate neema na fadhila za mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'ani. Inshallah, darsa yetu katika mwezi huu mzima wa Ramadhan tutakuwa na darsa ya tafsirul Qur'ani, kwa maana tafsiri ya Qur'ani, na tutaanza katika Suratul Fatiha. Katika Qur'an kuna Suratul Fathi na Suratul Fatiha. Kwa hiyo tutaanza Suratul Fatiha, sura ambayo ni nguzo katika swala. Tunakwenda vizuri eh? Alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalin, nguzo katika swala. Kwa hiyo tutaanza na tafsiri ya Qur'ani tukiwa ndani ya mwezi wa Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tutaanza na aya ya kwanza katika Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tafsiri ya maneno haya maana yake sifa njema zote kwa ujumla wake namna zilivyo, lillahi rabbil alamin, ni za kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mola wa walimwengu wote kwa ujumla wao. Hapa naomba tuende vizuri jamani eh? Tukisema alhamdulillah, Allah anasema sifa zote zilizo njema lillahi rabbil alamin, ni mali yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Qur'ani ina vitu vinavyoitwa al-ijaz. Ijaz ni nini? Kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema al-ijazu jam'ul maani almutakathirati tahta al-lafdhi al-qalili ma'a al-ibanati wal-ifsahi. Wanasema ijaz maana yake ni kuja maneno machache, lakini chini yake kukawa kuna maneno marefu sana, lakini pamoja na hapo penye maneno marefu pawe na ubainifu wa kwamba hapa pamebeba maalumati makubwa, lakini pamoja na ufasaha wa kinachosemwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ukisema alhamdulillah, maana neno hili alhamdu asluhu hamida, hadha fi'lu thulathil mujarradin fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'i.
Fadumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara ya hamidu. Sawa. Thumma uskinat fau lkalima litahfifi watafsihi fasara yahmidu. Sawa, yahmidu. Sawa. Baada ya neno kuwa linasomeka yahmidu, fahudhifat yau lilmudhari'i fasara fahudhifat yau lilmudhari'i baada an hudhifat harakatu aini lkalima lian yakuna masdaran sarihan fasara hamdan, fasara Hamdan.
Hamdan. Naam.
Fazida fi awalihi al lilmarifa fasara alhamdu lillahi rabbil alamin. Maana yake kila sifa njema, kullu hamdin au kullu hamdin lillah, kila sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Ikaingia neno lillah, inaitwa allamu harfu jarri lilmilki, yani ni harfu jari inayoonyesha utawala na umiliki wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo tunakwenda sawa? Kwa lillah, hizi sifa zinamilikiwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lillah ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema neno Allah kwa mujibu wa watu wa sarfa wanasema asluhu aliha ya alahu taalaha ilahu. Tunakwenda sawa? Fazida fi al ya fazida fi allamu litafkhimi watadhimi fasara ali lahu. Sawa, ali lahu. Thumma udghimat lamu fi lam fasara Allahu. Sawa, katika mazingira kama haya faudghimat fil aya fasara alhamdulillahi, kwa maana sifa njema ni mali yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tena ilillah, alafu rabbil alamin, hii ni ismul man'ut, rabbi ni na'tu li ismi qablahu, ni sifa ya jina la kabla yake. Sawa, ni sifa ya jina la kabla yake, wa huwa mudhaf, alalamin mudhafu ilayhi. Tunakwenda sawa eh? Kwa hiyo haya ni katika mambo ya kifani ambayo yataingia katika aya ili tuone. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema sifa zote njema ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake sehemu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumuhimidi Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Mmojawapo nataka uone sasa, ndo tunaanza tafsiri ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hii ni Quran, Suratul Fatiha, aya ya kwanza. Miongoni mwa sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha tulitumie neno hilo katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumhimidi yeye kwa sifa zake zilizo njema. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema hivi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin kutufundisha na kutuelekeza tunapoamka kutoka usingizini.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kwa maana mtu amelala, kisha baada ya kulala ameamka, basi tumefundishwa namna ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kuzitukuza sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu anapoamka kutoka usingizini aseme hivi, alhamdulillahi alladhi, sawa, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye radda alayya ruhi, amenirejeshea mimi roho yangu. Tena sio kunirejeshea tu roho, waafani fi jasadi, na akanipa afya. Mimi ni mzima sasa, mwili wangu ni mzima katika hali ya aina moja au nyingine. Unamwona Bwana Mtume Muhammad eh?
Naam.
Wa adhina li bidhikrihi, lakini akanipa idhini Niwe ni mtu ninayemtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo anaelekeza Bwana Mtume Muhammad, mtu anapoamka aseme sifa njema ni mali yake Mwenyezi Mungu ambaye amenirejeshea roho yangu na akanipa afya katika mwili wangu na akanipa idhini niweze kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama neno hili alhamdulillah, lile neno ambalo liliopo katika sura ambayo ni nguzo katika sala, kwa nini Bwana Mtume Muhammad atuambie tukiamka tuseme maneno hayo? Ni kwa sababu ifuatayo. Twende vizuri sasa, ndio tunaanza tafsir. Mashekh zetu pale Ghazal walikuwa wanapotupa tafsiri ya Quran lazima tuanze na rumuzu alilmi, kwa maana njia zinazoonyesha uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akasema mtu anapokwenda kulala kimaarifa na kitaalamu, hunaka nauani minan naumi, kuna aina mbili za usingizi ambazo mwanadamu yoyote anayepata usingizi lazima apite katika aina hizo. Tunakwenda sawa? Tunataka tuone kwa nini ukiamka inatakiwa useme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Kwa nini mtu inatakiwa ayaseme maneno hayo? Ndio mimi na wewe twende tukamuone Bwana Mtume Muhammadin alivyokuwa profesa, na tukaone kwa nini neno hili alhamdulillahi rabbil alamin likawa ni aya katika sura ambayo ni nguzo sura hiyo kuisoma katika swala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Hii ndo tafsiri ambayo sisi tunafundisha katika mfumo huo eh? Usingizi una aina mbili. Al-awwal, aina ya kwanza ya usingizi inaitwa at-taqlidiyu, yani an-naumul hadii, katika mazingira kama hayo sawa. Katika kimaarifa unaitwa orthodoxy sleep, yani orthodoxy sleep ndio wanaita katika mfumo kama huo. Kwa nini? Kwa sababu ni usingizi ambao unafanya viungo vyote vya huyu mwanadamu vinakuwa vimetulia. Ndio utakuta mtu amelala hatikisiki, zaidi tu ya kuona ile harakati za tanafus, kupumua, ndio zikiwa zinaendelea katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunataka tuone kwa nini Bwana Mtume Muhammadin neno hili ambalo linapatikana katika sura ambayo ni nguzo ya swala, ndo neno hilo hilo Bwana Mtume Muhammad anatufunza mimi na wewe tunapoamka tuliseme neno hilo, maanake pakubwa sana hapo, mpaka unaamka pazito hapo, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ya usingizi, kuna usingizi unaoitwa annaumul halimi au annaumul mutanaqisi. Hiyo ndo aina ya pili ya usingizi ambayo hatujaiandika hapa, bali tutaiandika katika darsa zinazoendelea biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa huwa la yatarafaqu biharakatin sari'atin fil ain. Aina ya usingizi huu ambao unaitwa annaumu taqlidiyu ni aina ya usingizi ambapo mtu anapolala hauambatani na macho yake kuwa yanafanya hivi, yanakwenda haraka haraka, kwa sababu kuna usingizi fulani ukilala unaona macho yanakuwa kalala mtu, lakini unaona macho yake yanafanya yani yanakapua kapua hivi, unaweza ukahisi hajalala lakini kalala huyo. Hii ni aina ya usingizi unaitwa annaumul mutanaqis, tutakuja kuuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni inshallah.
Inshallah.
Tuseme tena inshallah. Saumu kali eh? Sasa mwana mueleweki sawa. Katika mazingira kama haya, wayushakilu aljuzu al'azam min an-naum, na usingizi huu ambao unaitwa an-naumu taqlidi unachukua sehemu kubwa sana ya usingizi anaolala mwanadamu, unachukua 80%. Yani wewe ukienda kulala, tunataka tuone kwa nini ukiamka inatakiwa useme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenirejeshea roho. Kulala na kuamka si padogo hapo, pakubwa mno na pazito mno.
Usifikiri ni wepesi wepesi tu vile unalala unaamka, unakurupuka unakwenda kazini kwa basi habari imekwisha. Hapana, tunakwenda sawa. Hii ni tafsiri ya alhamdulillahi rabbi alalamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Mola, au kila sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote. Kwa hiyo usingizi huu ambao unaitwa naumu taklidi unachukua asilimia ngapi? Asilimia 80 katika usingizi wote anaolala huyu mwanadamu, takriban min mujmili au min mujmali naumi, kutokana na jumla ya usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Lakini usingizi unakuwaje? Wayabdau binuas, huyu mwanadamu ataanza kitu kinachoitwa nuas. Anapotaka kulala mwanadamu yoyote lazima apite katika hatua hii inaitwa nuas. Nuas ni ile kusinzia ile, sawa? Ndio ataanza huyu mwanadamu kupita katika hatua hiyo. Tunakwenda sawa? Lengo nataka tuone kwa nini tunasema alhamdulillah. Sawa sawa? Lakini kadhalika watasbahu amwaju lkahrubaiyati fihi abtaun wa aktharu umuqan min alamwaji allati tahduthu fi lyaqadha. Sababu inampelekea huyu mwanadamu apatwe na kitu kinachoitwa anuas, kwa maana kusinzia, hatimaye kulala ni nini? Watasbahu amwaju lkahrubaiya, na yatakuwa mawimbi ya umeme yanayotumwa katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, fihi abtau, yatakuwa ni mawimbi mazito. Sawa, yatakuwa ni mawimbi mazito, yakianza mawimbi ya beta, mawimbi ya theta, mawimbi ya delta, mawimbi ya alfa na mawimbi ya gama. Tunakwenda sawa? Kwa haya mawimbi yatakuwa abtau, ni mazito, wa aktharu umuqan, na yatakuwa yanakwenda deep sana, ndani sana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Yakishafika katika hali ya namna hiyo, minal amwaji allati tahduthu fil yaqadha, hii ni tofauti na mawimbi ya umeme yanapotumwa katika ubongo wa mwanadamu akiwa yupo macho anafanya shughuli zake. Yanakwenda ni mawimbi ambayo kwanza si mazito, moja. Pili, hayaendi dipu sana, kwa sababu yakienda dipu unaanza kusikia mwili kama unachoka choka hivi, hatimaye unafanyaje? Unalala katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lengo la msingi nataka tuone usingizi unapatikanaje na kuna mambo gani mazito yanapatikana ndani ya usingizi mpaka itokee wewe ukiamka useme maneno haya, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo haya mawimbi yanakuwa tofauti baina ya mawimbi ya mtu aliyelala au anayelala na baina ya mawimbi ya umeme yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu akiwa macho anafanya shughuli zake katika hali za aina kadha. Sawa? Yakishatumwa yale mawimbi yakaenda deep, kunatokea nini? Wayatabatau nishatu dimaghi. Hapa sasa hata nishati ya ubongo inakuwa nzito pia, kwa sababu mawimbi yaliyopelekwa ni mawimbi mazito, nishati ya ubongo nayo inakuwa nzito katika hali ya namna hiyo. Wa amaliyatul istiqlab, na hapa panafanywa kazi ya kutengeneza kemikali katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Zikishatengenezwa zile kemikali, basi hapa sasa huyu mwanadamu anapata usingizi. Unajua kuna aina ya kemikali ambayo inaitwa homoni ya almelatonin na homoni ya serotonin. Wakati mawimbi yanakwenda kutengeneza homoni hizo, zikishatengenezwa katika mazingira kama haya, mwili unapoteza ile hisia. Ukishapoteza hisia, huyu mtu anafanyaje? Anapata kinachoitwa usingizi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Analala sasa huyu mwanadamu. Wataslu ila adna mustawa laha, lakini kadhalika na haya mawimbi yatakwenda katika mustawa wa ndani mno, yani wa chini sana katika sehemu ya ubongo wake. Watahduth fihi ba'dhu al-ahlam, na mawimbi ya umeme yakienda kwa mfumo huu yakawa katika mustawa wa chini sana, hapa huyu mwanadamu ndo anaanza kuota. Niko na mtu nimekwenda naye ufukweni, tumevaa nguo za kuogelea, tunaogelea na mfano. Kumbe mawimbi ya nini? Ya umeme yamekwenda katika mustawa adna, yani kiwango cha chini katika sehemu ya ndani kabisa ya ubongo wa huyu mwanadamu. Hapa huyu mwanadamu anaanza kuota.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na hapa sasa huyu mwanadamu wa huwa yamuru bi arba'i marahil, mwanadamu anapita hatua nne za usingizi. Katika hii aina ya kwanza ina hatua ngapi? Nne za usingizi. Aina ya kwanza tumesema anaumu taklidi, kwa maana usingizi wa mtu anapolala anakuwa ametulia. Kuna aina ngapi? Anapita katika hatua nne za usingizi. Hatua ya kwanza, almarhalatu lula, marhalatu nuas, ni hatua ya usingizi, yani kule kusinzia kule wanaita dozing, yani ni mtu anakuwa katika hatua ile ya kusinzia. Hatua ile ya kusinzia wahiya tushakilu 5 ila 10 min majmui fatrati naumi, hatua hii inachukua 5% mpaka 10% za usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Ukiona ile ajisikia uchovu uchovu, kusinzia sinzia, basi ni 5% mpaka 10 tu ndio zinazochukua katika usingizi wote ambao analala huyu mwanadamu. Tunataka tuone mwanadamu anapolala anapatwa na mashaka gani, ili anapoamka aseme alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi, akanipa idhini Allah nimtaje yeye sana kwa sababu ya kunirejeshea roho yangu, baada ya kuwa roho yenyewe ingekwenda moja kwa moja, habari ingeishia hapo. Tunakwenda sawa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunakwenda sawa? Kwa katika mazingira kama haya, almarhalatu thania, hatua ya pili ambayo anaipitia huyu mwanadamu, marhalatu naumi lkhafife, maana yake ni hatua ya usingizi hafifu, na hii inaitwa light sleep. Light sleep ni hatua ya usingizi hafifu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini hatua hii ya usingizi hafifu tushakilu hadhihi almarhala 50%. Hii ndio hatua ambayo inachukua takriban 50% ya usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Manake nisfu ma yanamuhu linsan, manake ni nusu nzima ya usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Ukiona umelala basi jua muda mrefu utakaotumia ni muda wa annaumul khafif, kwa maana usingizi hafifu katika hali za aina kadha ni 50%. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika almarhalatu thalitha, hatua ya tatu katika usingizi ambayo anaipitia huyu mwanadamu, marhalatu naumi lamiqa, yani ni hatua ya usingizi mzito, kwa maana wanaita deep sleep, kwa maana usingizi mzito kabisa, yani kina kabisa usingizi huo. Watushakilu 15%, na hii inachukua 15% tu katika mazingira kama haya. Yani mtu alale ule usingizi ambapo atagongewa mlango haamki, litagongwa dirisha haamki, atapigiwa simu, simu yake itaita haamki, basi ujue huyu mtu yupo katika marhala an-naumi al-amiq. Lakini kinachoshangaza, sikilizeni ndugu zangu, kinachoshangaza ya kwamba mtu anapokuwa katika marhala ya an-naumi al-khafif, usingizi mwepesi, ndio anakuwa mgumu zaidi kuamka kuliko yule ambaye anakuwa katika marhalatu an-naumi al-amiq, kuliko yule ambaye akiwa katika usingizi mzito. Hapo ndo panaposhangaza. Kuna nini? Kwa sababu huyu anakuwa anashughulishwa na baadhi ya majambo katika mwili wake, kwa sababu huu ni usingizi hafifu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sisi tunaelewana vizuri eh? Eh. Lakini kadhalika almarhalatu rabia, hatua ya nne ambayo anaipitia mwanadamu katika usingizi wake, marhalatul amwajil batia, ni hatua ya mawimbi mazito yale ya usingizi katika hali ya aina moja au nyingine, inaitwa slow wave sleep. Katika mazingira kama hayo, slow wave sleep ni katika hatua ambayo anaipitia huyu mwanadamu, kwa maana tunaita marhalatul amwajil batia, kwa maana ni hatua ya uwepo wa mawimbi mazito katika mwili wa huyu mwanadamu, na hii inachukua 10% katika usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Si tunaona kuna waves zile katika ubongo wa huyu mwanadamu ambazo zinakuwa zinapokea na kurejesha mawasiliano. Ndio maana wewe unaweza ukawa umelala lakini ukajihisi umechoka ukageuka upande mwingine bila kujua kama unageuka hivyo. Hauamki kwanza afu ndio ukageuka. Yaani utalala, baada ya kula zile waves zitafanya kazi, ubavu huu nilolalia umechoka, unageuka ubavu mwingine, hali ya kuwa mwenyewe hujitambui kitendo kinachoendelea Katika mazingira kama haya, ulilala ubavu wa kulia, unaamka umelala ubavu wa, hakuna alokuja kukunyanyua wewe akakulaza hivyo. Ni waves zile zinafanya kazi yake, basi wewe unakuwa katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Leo nimetaka tu kuwaelezeni hapa ili kwanza mjue aina hii ya kwanza ya usingizi, na kadhalika katika darsa yetu ijayo tutakwenda kutazama aina ya pili ya usingizi, alafu tutakwenda kutazama katika usingizi kuna vitu vinavyoitwa shalalun naumi. Kuna mtu anaweza akaparalyze akiwa ndani ya usingizi, na hii inatokana na vitu vinavyoitwa dhaghtu dam, kutokana na mgandamizo wa damu katika hali ya aina moja au nyingine. Na haya matukio yanamtokea kila mtu akiwa amelala, bali hajitambui tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Watu wote duniani maadamu unalala, basi matukio yanayoitwa shalalun naumi, kule kuparalyze ukiwa usingizini, ni matukio yanamtokea yani watu wote duniani ambao tunaolala katika mazingira kama haya. Ikiwa kama ni matukio ambayo yanatokea yanakuwaje? Kuna dhaghtu damu, mgandamizo wa damu. Tutaona kwa nini kunakuwa na mgandamizo wa damu katika mwili wa mtu aliyelala, ambapo anatarajiwa kupata athari na hatari hii ya shalalu naum, kuparalyze akiwa ndani ya usingizi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akatuambia, ukijiona umeamka, una afya, uko vizuri, inatakiwa ufanyeje? Useme alhamdulillahi alladhi, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye, au kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye radda alayya ruhi, amenirejeshea nini? Roho yangu. Kwa sababu usingizi unaitwa almautu sughra, ni kifo kidogo. Tunakwenda sawa? Lakini baada ya kurejeshea roho, roho imerudi ndiyo, lakini nipoje? Waafani, amenifanya nikawa na roho imerudi, sija paralyze bado, mimi ni mzima. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa afya katika mwili wangu. Wa adhina li bidhikrihi, na mdomo wangu haujapata kitu kinachoitwa lukwa. Lukwa ni kiharusi, ambapo mdomo ukienda upande, kuna wakati unaweza ukasababisha huyu mwanadamu akashindwa kufanyaje? Kuongea. Sasa wa adhina li bidhikrihi, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ananipa idhini ya kuendelea kufanyaje? Kumtaja. Ulimi wangu bado unafanya kazi, hauna mashaka katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa sababu hata mtu anayepatwa na shalal, mtakuja kuona katika darasa linalokuja, akipatwa shalal inategemea na mambo kadhaa. Moja, inategemea na dhaghtu dam, yani kwa maana mgandamizo wa damu. Inategemea na aina za ulalaji wetu pia. Kuna watu wanalala vibaya, yani ile milalo mtu analala vibaya, matokeo yake anatengeneza dhaghtu damu, mgandamizo wa damu, inapelekea damu inatumwa katika ubongo, katika vitu inaitwa sharayin, mishipa inayokwenda katika ubongo wa huyu mwanadamu. Alafu sasa pale pakapata kitu kinachoitwa infijaru sharayin, yani ile mishipa ikapasuka, alafu ikatonea damu katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Ikitonea katika sehemu ambayo inaitwa markazul kalam, sehemu ambayo ndio inatafsiri na kuweza kumfanya mtu aseme. Hapa ikipiga pale, maana yake huyu mtu ndio anakuwa hawezi tena kufanyaje? Kuongea. Na ikipiga upande wa kulia, unapoteza viungo vya upande wa kushoto. Ikipiga upande wa kushoto, unapoteza viungo upande wa kulia. Katika hali za namna hii, umeamka salama, basi inatakiwa ufanyeje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio tafsiri yake, sawa? Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, aya hii kwa fasiri yake ni kwamba ukisema sifa njema ni mali yake Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Zipi hizo sifa njema? Miongoni mwa sifa njema ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha tukiamka tuseme ninakushukuru, au sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenirejeshea nini? Roho. Sio padogo hapo mpaka unajiona una afya, pakubwa mno biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea katika kuendelea kuichambua aya hii alhamdulillahi rabbil alamin, katika usingizi wa pili ambao ni an-naumu almutanaqis. Kisha baada ya hapo tutakwenda kuona vipi huyu mtu anapolala anaweza kupigwa na vitu gani, ili sasa ukiamka ukajiona salama uwe na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo haya maneno lau kama tutayafasiri kwa namna yalivyo, Basi tunaweza tukajaza vyumba na majumba vitabu vinavyotafsiri alhamdulillahi rabbil alamin peke yake, kabla ya kwenda arrahmani rrahim, kabla ya kwenda maliki yaumiddin, kabla ya kwenda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kabla ya kwenda ihdina sirata mustaqim, kabla ya kwenda sirata alladhina an'amta alaihim, kabla ya kumalizia ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Kwa hiyo hii ndo tafsiri ya aya hii ya Qur'an. Na sisi tukiwa ndani ya mwezi wa Qur'an ni muhimu sana tuisome Qur'ani harfiyan. Allah atujalie kila la kheri, sisi pamoja na wote ambao watashiriki nasi katika darasa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba, ikiwa haya tunayoyafanya unayaridhia na tunapata thawabu, basi thawabu zetu hizo ya Rabbi wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.